Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji namba moja wa chaneli yetu, ni kushukuru sana kwa kuwa unazidi kutazama video mbalimbali kutoka chaneli yetu, ni kushukuru sana kwa hilo. Na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, na kwa pembeni hapo kuna alama kengele, utabonya hiyo alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kupata habari zetu za mtangazaji wako. Naitwa Hansi David HD. Ni siku moja na masaa kadhaa tangu Diamond Platnumz amtambulishe anayesemekana kuwa mpenzi wake kwa jina anafahamika Andrea Abrahams, lakini kwa wale ambao wanahitaji kumfollow Instagram, mwanadada huyu anafahamika kwa jina la Andrea underscore Abrahams. Ni mwanadada ambaye ukiingia tu kwenye Instagram utapendezewa na vitu mbalimbali ambavyo anaviposti, picha zake, lakini pia urembo wake utakuvutia sana mwanadada Andrea Abrahams. Andrea Abrahams bado ni mdogo tu, ana umri wa miaka 24, lakini tangu Diamond Platnumz alivyomtambulisha tu wa Tanzania wamekuwa wakiwa interested sana kumfahamu kiundani zaidi Andrea, kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wangapi, Diamond Platnumz alionana naye vipi, vitu kama hivyo ni baadhi ya mambo ambayo Watanzania wanamuuliza maswali kede kede mwanadada Andrea Abrahams, lakini hachoki kujibu, anajitahidi sana kujibu kila swali ambalo amepata kuulizwa, na hii inamfanya watu wengi wazidi kumpenda mwanadada huyu. Na story kubwa kabisa wanasema huyu dada amefanana sana na Tanasha Donna. Sasa kuna jambo lingine ambalo limetokea baada tu ya huyu dada kutambulishwa siku ya juzi na Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz hakutuelezea kiundani zaidi, lakini kuna swali la mtego aliulizwa jana Andrea Abrahams, na alijibu kwamba maswali yote kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz kama wana mahusiano ni bora amwachie Diamond mwenyewe kujibu. Hiyo inaashiria kabisa huenda kweli Diamond Platnumz na Andrea Abrahams wapo katika mahusiano, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi anataka yawe mahusiano ya siri. Sasa unakumbuka vizuri kwamba ukikana huaridi lazima unukie. Kama unavyojua kabisa kwamba ukiwa mpenzi wa Diamond Platnumz au ukiwa rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz, basi mafanikio yanaweza yakawa mlangoni mwako. Kama unajua vizuri na unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alipokuwa na Zari the Boss Lady, wa Tanzania wengi tulikuwa tumfahamu Zari the Boss Lady ni nani. Lakini siku mbili tatu pale Zari alipoanza kuwa na Diamond Platnumz sehemu mbalimbali, picha pamoja na video mbalimbali, hapo ndipo tukaanza kumfahamu kwamba Zari ndo hivi, na hapo hapo Zari akapata followers wengi sana kupitia Instagram. Mpaka sasa hivi ni kati ya wanawake wenye followers wengi zaidi barani Afrika. Hiyo yote ni kutokana na nguvu ya Diamond Platnumz. Na unakumbuka vizuri Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Hamisa Mobetto, pia Hamisa followers wake wakapanda juu kwa kasi sana. Na unakumbuka vizuri Tanasha Donna siku za mwanzoni kabisa alikuwa na followers 88,000, lakini baada tu ya kuanza mahusiano na Diamond Platnumz followers wa Tanasha Donna wakapanda juu sana. Mpaka sasa hivi Tanasha Donna ana zaidi ya followers milioni 2 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi imekuwa ni zamu ya mwanadada mrembo kabisa anayefahamika kwa jina la Andrea Abrahams. Watu wanasema huyu mwanadada atafanikiwa kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, na mapokezi kiujumla ya mwanadada Andrea Abrahams yamekaaje? Hii ni story ambayo imezua gumzo sana siku ya jana kupitia Instagram, na moja kwa moja watu wanashangazwa na mapokezi ya mwanadada Andrea Abrahams au Drea Abrahams, mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya zaidi, Watanzania hawajampokea vizuri mwanadada Andrea Abrahams kwa sababu siku ya kwanza kabisa ambayo tunafahamu akaunti ya Andrea Abrahams kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers 7,000. Followers 7,000 tu. Lakini tangu alipoongea na Diamond Platnumz watu tukahisi kwamba akaunti yake ita blow up na followers wataongezeka sana, lakini bado inaonekana Watanzania wengi bado hawajamfahamu na Watanzania wengi bado hawajawa interested sana na huyu mwanadada kutokana na Bado sijui kwamba Diamond Platnumz hajamtambulisha rasmi au la, lakini ni sababu gani unahisi ambayo imepelekea Watanzania wengi wasiwe na mwemko mkubwa kumfollow huyu dada kama ilivyokuwa kwa Tanasha Donna zamani? Msanii Diamond Platnumz alivyomtambulisha Tanasha, watu wengi walienda kumfollow Tanasha, Zari, Hamisa na vitu kama hivyo, lakini kwa Drea kidogo imekuwa ni tofauti toka siku ya juzi mpaka leo followers ni wale wale 7,000. Labda sasa hivi watafika 8,000, lakini si kwa jina kubwa ambalo Diamond Platnumz alilonalo, na tushazoea Diamond Platnumz akimtambulisha tu mtu basi atakuwa na idadi kubwa ya followers na ataanza kufuatiliwa zaidi. Lakini huyu mwanadada bado akaunti yake ni ndogo, na tangu Diamond Platnumz aongee naye kupitia Instagram kidogo tu ni Watanzania wachache tu ambao wamepata kumfahamu, lakini hawajamfollow huyu mwanadada. Hapo chini utaandika mtazamo wako wewe ulipopata kumfahamu Andrea Abrahams, ulienda moja kwa moja kumfollow au ni vitu gani ambavyo vimekufanya usiende kumfollow mwanadada huyu? Na sasa hivi ameingia kwenye ushindani mkubwa sana na Tanasha Donna kwa sababu kila mtu anamfananisha Andrea Abrahams na mwanadada Tanasha Donna. Hiyo ni story ambayo inaongelewa sana siku ya leo Instagram, na watu wanasema mapokezi ya Andrea Abrahams hayajawa vizuri kabisa. Na unakumbuka vizuri pia kwa Tanasha Donna watu walisema Tanasha amepoa sana, mahusiano yake na Diamond Platnumz yalikuwa yamepoa sana ukilinganisha na mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz na Wema, ishi kama hizo, lakini kwa Tanasha yalikuwa yamepoa. Sasa huenda pia Andrea Abrahams na yeye akawa na nyota kama ya Tanasha Donna, nyota ya kupoa, nyota ambayo haitaki mambo mengi. Hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na muonekano pamoja na namna ambavyo huyu dada amepokelewa kupitia Instagram. Unahisi atawezana na Watanzania au unahisi ana mwisho gani? Hapo chini utaachia komenti yako yoyote, maoni yako kwa huyu dada, afanye vipi ili na yeye aweze kuendana sambamba na Watanzania. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni kuombe sana uweze kusubscribe hapo chini na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa na mtu makini kupata habari pamoja na matukio ya kila siku kutoka chaneli yetu pendwa kabisa. Mwishoni nimtakie kila mmoja siku njema. Asante.